Nafahamu unawezekana uko kwenye group au kundi la WhatsApp, la Telegram, la community au kundi physical la jumuiya au lolote lile. Nimefundisha masomo kadhaa yanayohusu magrupu au makundi, athari, faida, vitu vya kufanya, mfanye nini group lenu ile matokeo, mfanye. Nimefundisha mambo tofauti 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 sana. Ukiandika tu Chris Mauki group, group ya Kiswahili, group GRUPU, group Chris Mauki group, unaweza kupata hizo topic nimezungumza kuhusu makundi, na itakusaidia sana ili uweze kuwa na faida na makundi unayoshiriki, na usiwe tu kwenye makundi bure au kwenye makundi bila faida au kwenye makundi kwa hasara. Sasa leo nakufundisha topic inayosema fanyeni haya ili grupu lenu liwe na matokeo, au mambo ya kufanya ili grupu lenu au kundi lenu la WhatsApp au physical liwe na matokeo chanya. Siamini kwamba unaweza kaa kwenye grupu lipo lipo tu halina matokeo, lipo lipo tu, na that's wastage of time. Wastage of time. Kaa kwenye kundi ambalo lina matokeo. Na kama wewe ni admin, hakikisha kundi lako lina purpose, lina matokeo fulani. Sasa unafanyaje ili kundi lenu au grupu lenu liwe na matokeo? Na yamkini ukipata hii video ichukue, irushe kule kwenye kundi. Ukiona kundi lako kama halieleweki eleweki hivi au unataka kuwatia moyo, rusha hii video kule kwenye group. Fanyeni mambo haya ili kundi lenu, grupu lenu liwe na matokeo. Rusha kule watu wasikie, watu waelewe, watu wajifunze. Wasikae kwenye magrupu ambayo yanapoteza muda tu. Ni hasara. Jambo la kwanza, anzeni na kusudi na kaeni kwenye kusudi. Start with purpose and stay in purpose. Start with a purpose and stay in a purpose. Anzeni kwa kusudi. Ni nini kimefanya kundi lenu likaanza? Ni msiba, kusaidiana, safari fulani ya pamoja, mkutano, semina. Nini kimefanya mkaanzisha kusudi lenu, kundi lenu? Nini kiliwasukuma mkaanzisha hilo kundi lenu? Ni kitu, ni tukio au ni nia fulani. Na kama mko na hiyo nia, bakini kwenye ile nia, endeleeni kwenye ile nia. Nia ile ikiisha, kazi ya kundi imemalizika, kwa sababu chochote mtakachokifanya mnakwenda nje ya kilichofanya mkakutana. Jambo la pili, jitahidini kuwa na mawasiliano ya kweli na ya uwazi. Mkiwa kwenye kundi ambalo mnaogopana kuambiana ukweli, mnaogopana kuambiana uhalisia, facts, mnaogopana kurekebishana, kuna watu wana makando kando, hakuna uwazi, hilo kundi litasumbua sana. Lakini mkitengeneza ukweli, mkitengeneza uwazi baina yenu wote, msiwe na makundi ambayo kuna walio wazi wengine hawako wazi, kuna wa kweli na sio wengine wa kweli. Himizeni ukweli, himizeni uhalisia, himizeni watu kuwa original, himizeni watu kuwasiliana vema, watu kuitana majina, kupropokeana, kupeana nicknames, kusemana nyuma. That's not good communication in a group. Kuna watu wengine kwenye group wa malaika, huku kwenye inbox wana makundi mengine yanatokana na ile kundi kubwa, group within a group au group outside the group. Huko ndio wanakusemana na wanadiscuss yanayoendelea kule kwenye group. That is nonsense, bad behavior. Jambo la tatu, ruhusuni watu wajitathmini. Yaani kwenye hilo kundi chocheeni tabia ya watu kujitathmini, kujiuliza maswali. Hivi ili swala tunalofanya sasa hivi ndilo lilotuleta hapa? Ruhusu watu wajitathmini. Hivi watu wanaonizungumza kwamba niko hivi ni kweli? Ni kwa nini nina tabia hii? Au ni kwa nini? Jitathmini. Na wakati wa kujitathmini mjikosoe, na wakati wa kujikosoa jifunzeni. Hatua tatu. Moja, kujitathmini, self assessment. Namba mbili, kujikosoa, unajicritique, self critique, kwamba hichi kitu nilichokifanya au tunachokifanya sio kizuri, hapa tumekosea kama kundi, tumemtenga huyu, mbona huyu alivyoolewa tulimchangia, mbona huyu ana send off tumenyamaza, mbona tuna double standard, Mbona huyu alipopata mtoto tulichanga tukaenda, mbona huyu kapata tena mapacha lakini tuko kimya? Au mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ndio umekuwa mchungu. Mjifunze, mbadilike. Jambo la nne, kwenye hilo kundi kuwe na kiu ya kutamani matokeo. Tena hii kiu iwe kwa watu wote wa kwenye kundi, sio mtu mmoja, hapana, wote. Yaani watu wote kwenye kundi, jengeni kiu ya kutamani kwamba ili kundi liwe na mabadiliko, ili kundi liwe na matokeo, watu wabadilishe maisha yao. Jamani, tunakaa kwenye kundi watu wengi hivi, maisha yetu ni yale yale, watoto wanasoma shule zile zile, uchumi wetu ni ule ule, knowledge yetu ni ile ile, exposure ni ile ile. So why are we here? Tuko kwa ajili gani? Hiyo iwe kiu ya wote kutamani mabadiliko. Kwa hiyo acheni kukatishana tamaa ninyi kwa ninyi, itaua kiu yenu ya mabadiliko, kiu yenu ya change. Acheni kukwepa changamoto, kubali changamoto, ziface changamoto, zikabili changamoto za kundi lenu, face changamoto and change. Na mwisho na tano, kuweni wakomavu wa kiakili. Si mko kwenye kundi kwa pamoja eh? Be strong minded and be strong perspective people. Komaeni, muwe matured, maturity yenu ikomae. Komaeni kiakili, komaeni kiuelewa, komaeni kiexposure, komaeni ki resilience, kiustahimilivu. Sio mnayumbishwa na kitu kidogo kundi limevunjika. Sio mtu kakerwa kidogo amelefti. Sio mtu kasengenywa kidogo amelefti. Sio kweni wakomavu, labda kama ni kundi la watoto wadogo. Lakini kama ni kundi la watu wazima, acheni viasira vya ajabu ajabu, acheni kuleft kwa ajabu ajabu, acheni mweni wakomavu, kweni watu wenye kundi litakuwa na matokeo chanya. Sio kidogo umeleft, kidogo umetukana, kidogo umeivi, kidogo unafunga group, kidogo umezuia comment. Sasa ya nini? Muondoke, kila mtu akafanya mambo yake kwenye maisha yake. Acheni utoto mnapokuwa kwenye kundi. Acheni utoto, mkue. Kama mnajua mjapevuka, acheni kabisa mambo ya kuwa kwenye makundi. Subirini mkikua ndo mtaunda kundi. Kaeni kwenye kundi mkiwa na ndoto na mtetee ndoto zenu. Nataka kujifunza zaidi kuhusu mambo ya makundi, andika Chris Mauki Group, utakutana na mambo ambayo yatakusaidia sana unapokaa kwenye magrupu. Naitwa Dr. Chris Mauki.